Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu ya Tanzania bara, unafahamu kwamba sasa hivi inaelekea si muda mrefu kuweza kuanza. Kila timu iko kwenye pre-season, huku Young African unafahamu kwamba walikuwa na mpango kuelekea Uturuki, lakini wakaweza kugailisha mambo na mwisho wa siku wakaweza kutangaza kwamba wapo ndani ya Dar es Salaam, ndani ya ardhi ya Tanzania na hawakwendi kokote. Sasa pre-season tayari wachezaji wote walishaweza kufika ndani ya kambi ya Young African, na unaambiwa kila mchezaji anajua majukumu yake ni yapi. Anajua majukumu yake ni yapi ndani ya kikosi hicho chini ya kocha mkuu unazungumzia Bwana Nasreddine Nabi. Tayari majembe yote ameshaweza kuwasili, tofauti na wale ambao wanashiriki michuano ya CHAN, yani ambao wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa ndio hawapo, lakini wachezaji wengine tayari wameshaweza kufika. Mazoezi yanaendelea kama kawa, kambi imeweza kunoga, huku ukitizama upande wa pili unamuona Aziz Ki kigeuka hivi, unamuona BM3, kuna Gael Bigirimana, Lazarus Kambole, Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala na wengine kibao kweli kweli ambao wapo kwenye kikosi hiki. Sasa kocha mkuu Bwana Nabi ameweza kutangaza kwamba wana mechi ya kirafiki, mechi ya pre-season, mechi ya kuangalia je, majembe yote yako vizuri kuelekea ligi kuu ya Tanzania bara. Basi ameweza kutangaza kikosi chake ambacho atakachoanza nacho kwenye mchezo huu wa kirafiki ambao anakwenda kupigwa muda sio mrefu kutoka hapa Avic Town majira ya saa 10 utakwenda kushuhudia game hiyo nzuri kabisa ikiweza kuchezwa kwa siku hii hapa ya leo. Kwa kuanza kabisa golini amemweka Djigui Diarra, screen protector, unafahamu bora wake, mmoja kati ya kijana mzuri kweli kweli, anajua namna ya kuweza kufanya kazi ya kulinda lango. Huku beki namba 2 yupo Djuma Shaban, Sulaya Bemba, huku beki namba 3 ni beki mpya, unazungumzia si mwingine bali huyu ni yule Lomalisa Mutambala ambaye aliweza kusajiliwa akitokea kule Angola, lakini uraia wake ni kutoka kule DRC ya Congo. Kwa hiyo yeye pia ameweza kuanzishwa katika kikosi cha leo. Huku beki namba 4 unafahamu kabisa sasa hivi amemweka si mwingine ni huyo ni Ninja. Ninja unafahamu bora wake ameweza kuongezewa pia mkataba, kwa hiyo ameweza kusimama kama beki namba 4, huku beki namba 5 leo hii ameweza kucheza bwana Yannick Bangala, unafahamu bora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli. Kwenye upande wa namba unazungumzia namba 6 sasa hapa yupo Khalid Aucho, yeye akiweza kusimama vyema kabisa kwenye nafasi hiyo, huku namba 7 yupo Jose Capel Moloko, unaona bana ameweza kumwanzisha kwenye kikosi hichi, huku unazungumzia namba 8 yupo BM3 Brad Morrison, huku namba 9 utakutana na Fiston Kalala Mayele, namba 10 yupo Lazarus Kambole, namba 11 amesimama si mwingine bali ni Steven Kiaziz, unafahamu bora wake, moja kati ya watu ambao wanatamaniwa kuweza kuonwa kwa macho. Najua kwamba ninavyokuweza kukupa tafsiri ya kikosi hichi unatamani kuweza kukiona live kabisa kwenye TV yako, ukiweza kuangalia, kuweza kutizama.
Majembe yote akiweza kucheza, lakini na imani kwamba ligi kuu ya Tanzania bara si muda itaweza kuanza na utakwenda kushuhudia majembe kama ninavyokuweza kukupa taarifa kila siku kuhusiana na nini ambacho mtu amekifanya, lakini huwezi kukitizama kwa macho, lakini najua kwamba ungependa kuweza kuona namna gani ambavyo kikosi cha Yanga kinatengenezwa. Ukweli ni kwamba Yanga wana kitu ambacho wanakitafuta tofauti na watu ambavyo wanazungumza wakiwa hawajakiona kikosi, wanasema kwamba wafanye mazoezi, wapo tu wanakula bata, wanaenjoy, lakini ni tofauti. Wachezaji wanafanya mazoezi ya kutosha kweli kweli. Ukiweza kuwatizama hapa AVIC Town, unaona kabisa kweli kwenye kambi yao wapo vizuri kweli kweli. Tutapata wakati tutaweza kuwekea video uweze kuona namna ambavyo wanafanya mazoezi kila siku. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.